Ambayo tulikuwa tunategemea msimu huu kwenda kwenye makundi mpaka kwenye hatua ya nusu finali kama Mungu akipenda. Lakini tunasema kwanza mashabiki wamekuja kwa wingi, mwitikio umekuwa mkubwa, tumefurahi sana leo.
Joji, Juma Mgunda ni kocha sasa hivi ambaye hajafungwa mpaka sasa hivi. Unaona ni wakati sahihi wa Juma Mgunda kupewa timu?
Kufungwa na yule hatofungwa.
Tarehe 23 inakuja.
Na nani? Na Kaka, wewe hivi kwa mziki ule kweli Yanga anaweza akatoboa?
Yanga.
Hawezi mjomba. Simba hii imebadilika. Toka timu apewe Mgunda, timu imechange sana. Mimi nakwambia wachezaji wanaelewana, viongozi wanaelewana na mimi na imani kwa wachezaji wangu wakina Moses Phiri. Wewe ngoja tu uone burudani hapa tarehe 23.
Bana, Moses Phiri amefunga leo, anafunga kila siku.
Yule toka aje anafunga tu. Mechi moja tuna prison ndani hajafunga. Toka aingie Simba kwenye ardhi hii, yeye anafunga tu. Anafunga tu mechi moja tuna prison, lakini na yule atafunga sana. Sababu hakuna mtu ambaye anaweza akamzuia. Mimi sijaona forward kama vile Moses Phiri mpaka dakika hii.
Ukuta wa Yanga kuna Mwamnyeto, Dickson Job anaenda kukutana na Moses Phiri tarehe 23.
Ukuta dhaifu sana, mimi nakwambia hakuna ukuta ambao wa Yanga dhaifu kama wakina Mwamnyeto, wakina Job, mimi nakwambia. Na wakina Masiala, Phiri anaweza kupiga hata goli tatu.
Phiri Kweli mzee?
akaondoka na mpira. Mimi nakwambia. Wewe angalia moto wake jamaa yule.
Mzee Bangala kuna wakati anashuka chini.
Hakuna wa kuweza kumuzuia Moses Phiri. Hakuna. Umeshindwa Dagosta, umeshindwa. Hakuna, mimi nakwambia. Mimi nakwambia hakuna kitu kama hiko. Lakini wewe kwa mziki ule balaa hili. Kwa mziki ule mimi nakwambia. Mziki ule wa Simba. Yanga asubirie.
Tarehe 23 Simba leo ameshinda mzee. Umeona mchezo leo?
Mimi nilikuwa nataka niseme hivi. Washabiki wa Simba wote tuacheni masiara, tuombeaneni mazuri. Hizi ni mechi za kimataifa. Tuache masiara. Tanzania iweze katangazwa sui na bondia ni timu. Tanzania kuna timu hizi Simba na Yanga ndio tunazitegemea zitangaze nchi. Sasa kama nyinyi Simba leo mnatuombea tufungwe kule, nchi itatangazwa na nani? Mimi nataka niseme hivi, Simba leo wamepiga mpira, sijakataa. Lakini Simba msizomee sisi tukapigwa, Tanzania itatangazwa na nani wakati Yanga naye ni timu kubwa inasajili wachezaji wakubwa?
Wenyewe wanasema kila mtu abebe msalaba wake.
Huo ni vitu ambavyo nani Rais Mwinyi ashasema Tanzania nani ni kichwa cha kuenda nini? Wazimu. Yanga kama Yanga mbili tuombeane, twende tukafunge wote, tutangaze nchi Tanzania kama Tanzania. Haina miguu, haina mikono, iweze kajipeleka Marekani ikajitangaza, iweze kajipeleka sijui Dubai ikajitangaza. Tunategemea timu za mpira. Simba leo kaingia kwenye nini? Kwenye makundi. Na sisi mtuombee tuingie kwenye makundi, tutangaze nchi.
Lakini kiwango chenu nyinyi kizuri. Simba unajua na timu nzuri mzee.
Unajua Simba anacheza kimazoea, lakini mpira hawajui. Sisi Yanga tunacheza mpira mkubwa, sema mazoea bado hatujajua. Lakini nasema hivi, wana Simba mjue kuwa tarehe 23 nunueni CD ya Kilikuu mapema Karaba, mkafurahia huko kwenye TV, sio hapa kwa Mkapa. Hapa mnakufa, mtatuambia kwa nini mwanamke anaota ndevu. Tarehe 23 hapa lazima wanakufa. Yaani kwenye ligi Simba hawachezi mpira wao, mpira unachezwa na sisi. Na mimaliza.
Hivi Moses Phiri, wewe ukiachana na ushabiki wako wa Yanga, Moses Phiri huyu jamaa leo umemwonaje?
Huyu ana miguu miwili, anakimbia, yuko vizuri, lakini hawezi kumfikia Aucho. Yaani hakuna mchezaji yoyote wa Yanga anomfikia, labda tumfananishe na Ngasa.
Yaani Moses Phiri sawa na Ngasa.
Na Ngasa na wachezaji wote wa Simba kiwango chao kama ngoja kwanza basi kama cha ngoja tulie bana.
Kuna muda kuna muda angalieni watu na watu ambao
So kaka, nataka niwaambieni wana Simba, naombeni mnisikilize. Wajue kuwa mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto sasa na kikosi chote cha Simba. Hiyo wanajua kabisa watu wa Simba. No, hii sio dharau. Sio dharau. Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto sasa na kikosi chote cha Simba. Sema hivi, humu ndani humu Simba, yani Simba lazima tuwafunge.
Waarabu saa 3, yani sasa hivi wameshanunua tende, wamevaa kanzu, wanawasubiri nyinyi. Mwarabu sasa hivi anakula tende.
Ngoja. Ngoja kwanza. Mimi na asilimia 10 ya kufunga. Mwarabu ana asilimia 90 ya kufunga. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ulio hai, kama ulimfufua Lazaro, kama ulibadilisha maji, naomba Mungu ufanye mambo yako tufunge. Jamani, tutapita wapi?
Jamani, hizi interview mwage tunaangalia watu wa kuwahoji. Sasa huyu mjomba nasemaje? Mimi nasema hivi, namwambia kila la ndugu yangu, mimi siku mimi mabaya.
Kila ile ushinde game yako ya leo jioni ya saa 3, mpambane mwalimu, mpambane nchi iweze kutangazika. Usiwe na hofu wala nusilia wala nini. Mimi na imani na Yanga mtafanya vizuri.
Basi inshallah, alhamdulillah rabbil alamin. Tangu 98 viongea kwenye makundi mpaka leo hii. Ngoja basi msicheke bwana. Ngoja kwanza.
Endelea.
Ngoja basi wana Simba.
Endelea ndugu yangu.
Hivi Simba nyinyi mnataka nyinyi? Hivi Simba anaweza mkono mmoja ukawa ukafanya kazi mpaka ukawa tajiri? Inabidi ziwe miwili, inabidi Simba na Yanga kimataifa tuombeane mazuri. Tutumie akili bana.
Tangu 98 ulikuwa unasema hivi.
Bana mimi siongei tena bana.
Tangu 98.
Ah bana basi bana.
Tangu 98.
Kaka.
Ongea, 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 usijali.
Kaka.
Ongea tu, ongea, usijali, ongea.
98 viongea kwenye makundi. Mpaka leo sio miaka mingapi. Lakini kikosi cha Yanga cha mwaka huu cha JSM Engineer nina imani leo atapinduliwa kwa dua za Mungu nilizoziomba. Mimi mpaka mafuta nishayachukua ya Mwamposa, nimeshaenda kufanya mambo yangu. Tunafunga, tunafunga.
Mungu ana mambo mengi. Mungu ana mambo mengi.
Mimi niwaambie kwamba alikuwa wapi mzee wangu? Tunateseka sisi kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ampeleke peponi kwa makubwa anayofanya ndani ya Simba.
Amin, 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 amin.
Father Juma Ramadhani Mgunda. Salute sana kwake. Salute sana kwake.
Amin.
Poa kawaida.
Poa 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 baba. Kama kawa baba.
Baadhi ya timu nyingi sana barani Afrika hawana wasiwasi tena na klabu ya Simba. Simba imekuwa timu tishio sana. Unahisi Simba imewini sehemu gani?
Simba imehaswa. Naweza nikasema Simba imehaswa miaka mingi. Kama unakumbuka tulikuwa tunafungwa 5, 4, tumetulia sasa hivi umeona mambo yenyewe yanavyojipa. Kwa hiyo hata wale jirani zetu tunawaambia mdogo mdogo ndo mwendo, wanasogea. Kama mwaka wa jana walifika, walicheza raundi ya kwanza, mwaka huu wamecheza raundi mbili, basi inshallah mwakani watafika makundi, wasikate tamaa.
Unavyohisi raundi hii ya pili itakuwa ya mwisho au wataendelea?
Ndio mwisho wao hiyo baba, usitaki nicheke hapa saizi mpaka nianguke. Ndio mwisho wao. Yaani ndio baba Jeni, bye bye. Wamemaliza mwendo.
Ina maana Waarabu kweli utamsumbua Mayele kweli?
Wameumaliza mwendo. Kwa sababu Waarabu wanasema kule ukitikisa maziwa Waarabu wanakaa nyuma yako kama hivyo, wanakula tende tu, wanakuangalia tu unavyotikisa maziwa. Kwa hiyo mchezo ndio umeishia hapo. Kule hakuna meza. Kwanza Waarabu kule wanalalia magodoro, wanalalia mikeka. Usio umenielewa? Wanalalia magodoro, wanalalia mikeka, hakuna meza kulala kitanda. Kwa hiyo shughuli yao ndio imeishia hapo. Yaani wanasema bye bye.
Hivi ukiangalia Yanga leo inaweza ikafungwa goli ngapi? Kwa sababu umetabiri kwamba inafungwa.
Yaani kwa haraka haraka kwa kuwaonea huruma yani, kwa sababu wameenda kwa heshima zote, wanapigwa tatu tu afu wanarudi zao kimya kimya. Na tunaenda kuwapokea ndugu zetu. Sio wamezoea kuwapokea wageni, sisi tutaenda kuwapokea wao.
Tarehe 23 unaizungumziaje hii mechi?
Tarehe 23 kwa kweli hii mechi naweza kusema mechi ni ngumu, lakini tarehe 23 hatutakubali unyonge. Hatutakubali unyonge.
Mayele anasema nawataka hata kesho.
Mayele anafunga ngawa hisani tu kwa kubahatisha.
Kwa kubahatisha mzee Mayele.
Ndio hivyo kwa kubahatisha ndugu ya hisani.
Hivi Juma Mgunda anastahili kabisa kupewa mkataba mrefu hapa Simba?
Apewe timu moja kwa moja kwa sababu wazungu wanakuja wanachota miela afu mwisho wa siku hamna anachokifanya. Juma Mgunda amalize tu gurudumu. Kiroho safi anamaliza gurudumu, tumembariki kiroho safi.
Timu gani ambayo unatamani kukutana nayo katika group stage ya klabu bingwa barani Afrika?
Nilitamani kukutana na TP Mazembe lakini washatolewa sababu ndo watu wanabao wanaitusumbua. Ukiwatoa hao tena hamna wote wanatusumbua.